Kuelekea kwenye tarehe 29,
Eh, zipo.
kama mnavyofahamu,
Sasa kwa sababu mimi niko huku
niwape brief kwamba vyombo vya usalama vyote viko kazini, vyombo vya ulinzi vyote viko kazini na viko pamoja.
unaenda tafuta zipo pale nishakwambia.
Sasa ukienda nje ya mstari utashangaa unashambuliwa na vyombo vyote vile. Tumeelewana? Mpaka sasa hivi afande, kuna watumishi wa umma wameingia kwenye mtego, kwenye haya mambo ya ushabiki ya siasa, mambo ya kushabikia wanaharakati. Sasa aidha wanajua au hawajui, kwa manufaa ambayo hayafahamiki, wamejikuta kwenye wakati mgumu. Sawa. So ni wakati maofisa wote tulioko hapa, askari wote tulioko hapa, angalieni makundi ya WhatsApp mlionayo, watu mlionao kwenye yale makundi wanaongelea nini? Sasa ikifika sehemu lile kundi tunalitilia mashaka, tunakuta wewe ndo admin, utaachwa salama? Utaachwa salama? Yaani wewe ni admin wa kundi ambalo linachana mabango ambalo linasema 29 hatutoki, 29 hatutiki, tutakuacha salama?
Ushaenda kuchukua? Ushaenda kuchukua?
Kwa hiyo anzeni kuangalia makundi ya WhatsApp mlionayo.
Eh.
Tena uchukua hatua, ukiona namna gani left, sio chana na ile kundi ili ubaki salama. Lakini pia acheni kushabikia wanaharakati. Watu wako Marekani, wako Sweden, wako Kenya, na wewe unakuwa mmoja wao, hautabaki salama. Amesema afanda, asubuhi unakuwa ni ofisa, jioni unakuwa raia mwema. Sasa tunashukuru kwa Dar es Salaam, hasa kanda maalum, hakuna aliyetutia doa mpaka sasa hivi. Though kwenye vikosi imetokea bandari, polisi bandari, kuna watu wamepiga picha lock up, wamemtumia Mange Kimambi, matokeo yake wako jela sasa hivi askari wawili. Sasa afande, tunashukuru kwamba mpaka sasa hivi kwa maana ya kanda maalum hakuna askari aliyeingia kwenye hiyo kashfa, lakini pia hamna ofisa, hamna mkaguzi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mko katika mikono salama. Hali halisi, kwa sababu bahati nzuri tunasimamia operesheni zote za nchi nzima. Niwape takwimu kidogo tu muone uhalisia, kwa sababu wengine hamjui, sio? Mpaka sasa hivi tuna wakaguzi wawili wa polisi wako mahabusu kwa mambo haya ya Oktoba hatutiki. Mmoja yuko Babati, mwingine yuko Mbeya, wako mahabusu. Tuna jeshi la wananchi wawili wako hapo Chang'ombe, wamekamatwa baada ya kuchana bango, tena afande, kwenye nyumba ya kupanga. Yaani wale askari wamepanga uraiani, chama tawala kinabandika bango la mheshimiwa president, alafu yeye anatoka ndani anachana lile bango. How is the situation? Wapo. Lakini ukiachilia yule Captain Tesha yule muuni yule ambaye amekimbia nje. Mpaka sasa hivi tunao maabusu TAKUKURU wanne. Sawa? Wawili Arusha, wamekamatiwa Arusha, wawili Dodoma makao makuu. Haya mambo ya kupiga picha wanatuma kwa wanaharakati, wako mahabusu mpaka sasa hivi. Tunao mfanyakazi mmoja wa BOT. Tunao madaktari wanne kwenye hospitali za serikali, madaktari wanne. Tunao walimu 9 wa sekondari na primary. Hii ni takwimu za nchi nzima. Sasa ninaomba usiwe mmoja wao, sawa? Kwa sababu kifuatacho ITV kila mmoja si anajua, kila mmoja anajua, hamna tena maisha pale. Kwa hiyo afande, nashukuru tumetoa hizi takwimu chache na operation inaendelea. Kadri muda unaposogea na sisi tunazidi.
Kaza mkono kweli kweli kuhakikisha kwamba ile tarehe 29 mwenye akili timamu anafanya mambo ambayo yanamhusu kwa mujibu wa sheria. Afande, nashukuru sana katika hili.
Asante sana. Hebu tumpashie ZCO angalau kwa upendo wa kutujulisha nini kinaendelea, ili wale ambao ukiwaangalia mioyo yao yani kama wamerogwa, tunaweza tukawapoteza, angalau sasa waelewe nini kinaendelea. Mpashie ZCO. Yaani kuna watu wana mioyo ya ajabu. Yaani pamoja na kuongea hivi, kama tungefungua mioyo ya watu, huwezi kukosa wanne wanaosema usitutishe. Mimi nakwambia ukweli. Yaani kuna watu wana roho za hivyo kwamba usitutishe, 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 usitutishe. Sasa wewe kama unadhani tunakutisha, jaribu. Mimi kila siku nakwambia huwezi kupingana na sayansi. My brother and sister, you young officers, huwezi kupambana na kupingana na sayansi. Achana na kitu kinaitwa sayansi, brother. Narudia, achana na kitu kinaitwa sayansi. Kwa hiyo mimi kwenye himaya yangu nawaonya, sitaki kupoteza askari. Tuko wachache, lakini ikibidi kwa ajili ya moyo huo wa kiajabu ajabu ulionao, yani pamoja na kuongea unasema tusikutishe, yani kabisa kwamba usinitishe. Sawa sawa. Msemo wangu kila siku nakwambia, one cannot die twice. Nakwambia kila siku, mtu hafi mara mbili, you die only once. Unakufa mara hii, ukipigwa umepigwa mzee. Na siku moja Mungu akitujalia nitawaletea watu watatu hapa ambao ni marafiki zangu, nawafanyia counseling ili wasifanye robbery, ili wasifanye wizi, ambao tumeshawafukuza. Sasa waje watuambie huko nje kukoje, waje watuambie huko nje kukoje, na wawaambie. Nadhani wale wakiwaambia mtawaelewa zaidi kuliko mimi na nyie ambaye hatupajui kule kukoje. Awi naongeaga na maofisa, nawaambia kuna msemo watu wanasema nini, kazi popote, si ndio? Kwamba kazi kazi popote bwana, tusishane. Mbona kuna watu wengine wanaishi tena maisha mazuri huko nje, si ndivyo huwa mnasema? Yaani kungekuwa na uwezekano tungekutest wiki 3 uende kule alafu urudi utuambie kukoje. Awi tungetengeneza scenario moja tukakusingizia jambo tukakushtaki, lakini sisi tu tunajua tu tunataka tukutest, alafu tukufukuze, halafu urudi kwa pili, lakini sisi tunajua utarudi, halafu tuambie kukoje. Awi awi awi. Yaani kama hivi unachelewa kazini, sio kosa la kufukuza, tunajitoa ufahamu, tunakufukuza. Alafu wiki 3 tu tunajua hili sio za kukufukuza, hata wiki ya pili utarudi, tukuone, utuambie kwamba huko kukoje. Awi awi soja, mnanielewa kule? Mbona sauti inarudi chini? Unakuwa kama unaona kama tukio linatokea, si ndio? Zedi karibu.